Baadhi ya wakazi wanaolima mahindi, maharage na nyanya katika eneo la Bohari, kata ya Butimba, wilayani Nyamagana, jijini Mwanza, wamekatiwa mazao yao na watu wasiofahamika, hali iliyopelekea kuiomba serikali kuingilia kati swala hilo. Wakizungumza na EATV, wakulima hao wamesema kuwa wamekuwa wakilima katika eneo hilo yapata miaka 7 sasa, na kila wanapolima hulipa shilingi 50,000 kwa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko kwa kila shamba wanalolima, ila wanashangaa kuona mazao yao yamekatwa.
Nilikuwa mama, nimepata shamba, nimeamua kulima kusudi kuanza kuwa mama. Leo ananirudishia kwa je, serikali itanisaidia nini mimi?
Ombi langu ya mamlaka husika, hii kweli ni ungwana huu kufyeka vyakula hivi na vilikuwa vibakia miezi miwili miwili tu nianze kuvuna. Sasa mimi nitakimbilia wapi?
Kufuatia malalamiko hayo, EATV imezungumza kwa njia ya simu na meneja wa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko CPB kanda ya Ziwa, Kubena Steven.
Yaani hakuna kitu chochote. Hao watu wanaosema ni walalamishi ndio sasa hivi wako wanalima, ndio na kazi zao kawaida. Ni kitu kilichopikwa tu hewani cha uzushi, na waliohojiwa ni watu ambao maeneo yao kule hawana maeneo, maeneo yao ni huku kwingine na hayana mgogoro, hayana kitu chochote. Yaani ni hivi, hicho kitu kilichofanyika hapo ni kitu kingine kabisa,